Okay, kuna mama wa kambo hapa ananyanyuka na kisha anaanza kutwanga makofi watoto wadogo hawa. Inasikitisha. Mungu wangu. Lakini wakati huo huo, baada ya muda kidogo, tunaonyeshwa mtoto mdogo anaitwa Mirabel. Yuko anakoroga sumu kwenye chakula, anataka kutoa roho ya mtu huyu. So time inapita kidogo, anaonekana dada yake na Mirabel wa kumuita Jasmine anaanguka chini. Huyu mtoto bila kuelewa chochote anamsogelea na kisha anaanza kumwamsha. Dada, amka dada, emu amka. Unadhani nini kilichoko nyuma ya mzigo huu? Hakikisha unafuatilia mzigo huu mwanzo hadi mwisho. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Okay, tuanze. Mzigo unaanza kutuonyesha mtoto mdogo anaitwa Mirabel, yuko anaota ndoto ya jinamizi kwamba amemuua dada yake wa kumwita Jasmine na anamtokea kama mzimu. Sasa anaulizwa, kwa nini umenifanyia hivyo? Huyu mtoto mdogo anajibu kwamba wewe tayari umekwisha kufa, mimi niko hai na nimefanya hivyo kwa sababu wewe umenitendea mambo mabaya. Sasa Jasmine anamnyonga huyu mdogo wake. Mdogo wake anaanguka chini. Na kisha huyu mtoto wa kumwita Mirabel anaamka tena anaendelea kuongea. Ananyongwa tena mnyongo wa kunyonga na kunyongekwa kabisa. Bana we. Sasa wakati amenyongwa ameanguka hapa chini, ndo sasa tunaonyeshwa nini kilitokea. Huyu mtoto alikuwa anaota ndoto, akashtuka. Mungu wangu. Akaanza kumuita dada yake kumwita Jasmine. Jasmine anakuja hapa anamkumbatia. Anamwambia dada, Mungu wangu. Dada, lakini si unajua mimi nakupenda. Si unajua nakupenda? Ndiyo. Si unajua siwezi kukufanyia chochote? Ndiyo. Kwani nini kimetokea? Nimeota ndoto. Ndoto gani? Siwezi nikakwambia utaogopa. Hapana, niambie bana. Amna utaogopa, ni ndoto ya kutisha. Mimi siwezi nikaogopa ndoto bana, hebu niambie. Basi huyu mtoto mdogo kumuita Mirabel akaendelea tu kusema, tafadhali kaa mbali na huyu mama wetu wa kambo. Ni mtu mbaya. Wala usije ukawa upande wake. Tafadhali ninakuomba dada. Nimeota ndoto mbaya. Sawa, lakini unajua hiyo ndo kama mama, hatuna mtu mwingine. Hapana dada, mimi namchukia, sipendi kabisa hata kuwa naye. Sawa, ninaelewa. Tafadhali dada, ninaomba hata usije ukamsogelea. Yaani ni mtu mbaya sana. Okay, mzigo unatupeleka mpaka baada ya wiki moja. Watoto hawa walikuwa wako wanacheza, wanarushiana maji, wanacheka, wanaenjoy. Kama unavyojua watoto wakiwa pamoja lazima waenjoy michezo ya kitoto. Basi wakawa wanarushiana maji hapa, Jasmine anamrushia maji Mirabel, Mirabel anamrushia maji Jasmine. Wakawa wamechoka. Wakarudi hadi huko kwa mama yao wa kambo. Mama, tuna njaa. Tafadhali tumbo linauma, tunaomba chakula. Mnasemaje? Hivi nyinyi watoto mnaelewa kweli? Hem jitazameni kwanza mlivyochafuka. Hem chukueni viatu vyenu halafu nyanyueni juu namna hii. Fanyeni hivi sawa? Ikibidi sasa wachukue viatu vyao waanze kuvinyanyua juu. Fanyeni hivi. Mimi siwezi nikafanya hivyo. Kwanza mama akamtwanga kibao huyu mtoto mdogo Mirabel, akamtwanga na huyu mwingine wa pili. Pumbavu kabisa nyie. Hivi mama yenu hajawafunza adabu, si ndio? Mama yenu hakuwafunza adabu? Sasa nitawafundisha. Ninakwambia wewe usije ukasababisha mimi nichafukwe kabisa, usije ukamtaja mama yetu. Taja vitu vingine, unaweza ukatutukana ukatufanyia chochote, lakini sio kumtaja mama yetu. Kisha wakataka kuondoka. Rudini hapa. Kaeni hapa. Huyu mama wa kambo ni kimbembe kweli kweli. Basi akamsikia mume wake anabisha hodi. Akajitengeneza vizuri nywele na kisha akawageukia kwa piga mkwala akasema, sikilizeni. Kaeni hapo na baba yenu akiingia hapa vungeni mvungo. Nisikie fye fye fye. Basi ikabidi wabaki hapa tu wamejikunyata, hakuna namna. Bana we. Baba anaingia humu ndani, huyu mama wa kambo anakuja amemshika, mahaba yamenoga, yani kila kitu mwake mwake babake. Nini tena? Baba anaangalia watoto wake lakini anagundua kuwa hawana furaha. Ni kama wanalia. Lakini kumbuka ameambiwa na mama wa kambo kwamba wavunge mvungo. Na kama akithubutu tu cha moto watakiona. Sasa ikabidi wavunge kweli. Baba anawanyanyua hapa na wabembeleza, anaongea nao lakini bado amevunga tu. Mama wa kambo yuko hapa anaangalia, watasema mtu aseme ha aone. Bana we. Okay, mzigo unatupeleka mpaka upande wa pili. Huku yuko mama yake na kina Vanessa ambaye ni mama yao wa kambo wa kina Jasmine na Mirabel. Yuko anaomba msaada kwa hawa ambao wanajiita Sisters of Seven Rivers, yani dada wa mito saba. Sasa huku yuko anaomba msaada ili mtoto wake aishi kwa amani kule ambako anaishi na wale watoto wa kambo. Sasa wanampa dawa, wanamwambia chukua hii dawa na kisha atakuwa anamnywesha mume wake na hakikishe kila siku kwa muda wa siku 90. Basi bana, dawa ikawa imemfikia Vanessa, huyu mama yao wa kambo na kina Mirabel. Yuko anatingisha hapa. Yaani anamtingisha jamaa kwenye kibuyu, jamaa wa kumwita Chinedu, baba yao na kina Jasmine. Sasa nafika hapa nauliza hii ni nini? Huyu mama wa kambo wa kina Jasmine anasema hiyo ni kwamba nimepewa na mama, amesema hii itasaidia kwenye kuongeza nguvu ili tuweze kujenga familia bora. Sawa. Huyu jamaa kafurahi akisema wow, nzuri hii nimeipenda. Wewe mke wangu najua? Asema ndio, lazima nijali kuhusiana na mume wangu. Unajua ni nini? Sikiliza mume wangu, nina mimba. Wow, una mimba? Akamkumbatia. Waka enjoy. Wako wanafurahia hapa. Bana we. Mzigo unatupeleka mpaka siku yake asubuhi. Huyu mtoto alikuwa amekuja hapa kudai chakula. Njaa inawauma, hawajala.
Mama, tafadhali tunaomba chakula, mimi na mdogo wangu tuna njaa. Mimi ndo ninakujaga na chakula humu ndani, si ndio? Hapana mama, lakini wewe ni kama mama yetu. Nenda ukapike huko. Unaleta ujinga ujinga tu hapa. Mama, mama yenu hajawafundisha, si ndio? Maana usimtaje mama yangu, lakini wewe akamtwanga kibao. Nini unajisikia unachokiongea? Haya, mtoka nje. Akamsukuma nje. Huyu mama wa kambo ni bara. Basi usiku kaingia, asubuhi ikafika. Mziki anatuonyesha yupo Mirabel pamoja na Jasmine. Wako wanafanya usafi. Mama yao kama anafika, Na Jasmine, mbona hujaenda shule? Nenda shule bana. Mimi namsubiri Mirabel jamani. Hapana dada, nenda tu, mimi haya mambo nitayahendo. Ikabidi sasa Jasmine aende shule. Akabaki huyu mtoto mdogo. Tutaona sasa, tutaonyeshana. Unataka kunionyesha? Nenda kachukua lile sinia la machungwa. Nenda uniletee hapa tafadhali. Ikabidi huyu mtoto wa kuita Mirabel aache kufanya usafi hapa aende kuchukua sinia la machungwa. Basi baada ya muda akaleta sinia. Sasa chukua hilo sinia la machungwa, nenda ukauze. Chukua nenda ukauze, unanielewa? Aka katoto kakao kanatia ngumu kidogo, mama yake wa kambo akawa anakakimbiza. Mwisho wa siku bana kakakamata. Chukua, nenda ukauze huko upate hela ya kulipia mtihani. Katoto ikabidi kajitwike hii sinia ya machungwa na kisha kaondoke nje. Lakini kufika nje kakayamwaga. Kaka kanaongea kanatupa na sinia. Ujinga huu, mimi siwezi nikafanya hivi. Mpumbavu kabisa huyu mama. Mimi siwezi nikafanya. Lakini sijui mama yake wa kambo alikuwepo hapa kamwagia maji. Katoto wengi ikapungua. Mungu wangu. Nini? Nimekwambia, Unaniweza? Unataka kushindana na mimi, si ndio? Sasa tutaonyeshana. Utanijua kama mimi ni ndio Vanessa full package. Mungu wangu. Siku chache kupita baadaye huyu mtoto akaona mateso yamezidi, akaanza kukoroga sumu. Anataka kumuua mama yake wa kambo. Akanasema afe, afe kabisa. So baada ya kukoroga sumu kwenye chakula, akaamua kukichukua kile chakula akakihifadhi ndani ya kabati. Akajua kabisa mama yake wa kambo lazima atakuja kula. Sasa baada ya muda mama yake wa kambo anakuja kuandaa chakula na kiona kile chakula. Nikasema hawa watoto wanajipikia, si ndio? Acha niweke hapa, atakula Jasmine. Huyu mama akaendelea kupika chakula chao na mume wake. So baada ya muda kidogo, baada ya time kuwa imepita, watoto wanatoka shule, Jasmine na Mirabel. Sasa Mirabel baada ya kutoka shule alienda moja kwa moja mpaka jikoni. Akaangalia chakula chake, anakitafuta lakini hakioni. Kumbuka huu ulikuwa ni mpango wa kumteketeza mama yao wa kambo. Anaangalia huku na huku lakini hakuna chakula. Mtoto aka give up. So unajua utoto tena. So muda wa kula chakula ukafika. Jasmine amepewa kile chakula chenye sumu. Huyu mtoto leo hii hakula. Yuko anachezea tu simu, mama yake akamnyang'anya. Tafadhali kula. Kula. Mimi sijisikii hamu ya kula. Sina appetite kabisa, tafadhali mimi niache tu. Sasa ikabidi achukue tena simu. Mama yake akaona mtoto ananizingua, akampiga kofi kwanza, akamnyang'anya simu. Wote wanashika tama. Mbafu kuleni hapo. Sasa huyu mtoto akumwita Mirabel ikabidi aondoke. Jasmine akiona mdogo wake ameondoka, huaga anamuonea huruma anamfuata. Basi wakawa wameondoka. Mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye, siku mbili hivi. Sasa Jasmine tumbo lilianza kuuma. Ile sumu ilikuwa inafanya kazi sasa. Wako wanapiga story na mdogo wake Mirabel. Sasa Jasmine tumbo linauma sana na sasa hivi sasa imefika kwenye excitement. Yaani ni nyakati ambazo hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. Time of no return. Basi mtoto wa kike kaanguka chini. Mirabel anashangaa, dada, dada ni michezo gani hii unacheza bana, amka. Dada hemu amka basi. Jasmine, tafadhali acha michezo hiyo, mimi sipendi. Anamwamsha lakini anagundua kwamba Jasmine is gone. Ikabidi aanze kuita msaada. Jamani msaada. Akapita mtu hapa. Tafadhali nisaidie. Ikabidi huyo mtu sasa amsaidie huyo mtoto kumwita Mirabel. Akamnyanyua Jasmine na kisha akampeleka nyumbani kwao. Sasa Mirabel anakimbia nyumbani kwenda kumwambia baba yake. Anamkuta mama wa kambo. Nini na wewe? Jamani dada, ameanguka, amezimia, ameenda hospitali tafadhali. Sasa mama wa kambo ikabidi aende kupanda kwenye gari. Mirabel akakimbia kwenda kufungua geti ili mama yake atoke na gari vizuri. Mtoto mwenyewe afikie hata geti, akalifungua geti bana. Siku chache baadaye bana, ilikuwa ni huzuni imetanda tu. Jasmine alikuwa amekwisha kuondoka, mdogo wake analia. Lakini baba yake pia na Jasmine alikuwa na huzuni. Anakuja huyu mama wa kambo, anakuja kumfariji kipenzi chake Mahabuba. Jamani kipenzi, najua unaumia lakini tafadhali. Ikabidi sasa baba yake na Jasmine ambaye ni marehemu asimame sasa wakumbatiane na huyu mke wake. Tafadhali mume wangu, acha hayo mawazo. Baada ya siku chache sasa Jasmine akaanza kumtokea Mirabel. Mirabel anashtuka, Mungu wangu, nini nimeona? Mara Jasmine huyo anamtokea, mtoto anakimbia. Jamani Jasmine, mimi sijakuua, tafadhali. Mimi nihurumie, nisamehe tafadhali. Jamani mimi naogopa. Najua hujaniua.
Lakini mimi siwezi nikakaa mbali na wewe. Nahitaji kuwa na wewe. Nahitaji kuwa. Hapana, wewe umeshakufa, mimi niko hai. Mimi ni binadamu. Naogopa, tafadhali nenda, mimi sitaki. Sasa Jasmine anamwangalia mdogo wake akamfuata. Ni kwamba Mirabel anaogopa sana. Huu ni mzimu tu, huyu sio Jasmine. Basi bana, mtoto wa watu akawa anaanguka hapa chini. Mwisho wa siku Jasmine alivyomsogelea, mtoto huyu akawa ameanguka kabisa kazimia. We. Bana, baada ya siku chache kupita, basi huyu mtoto alimzoea Jasmine. Yaani aliuzoea ule mzimu. Basi mzimu unamtokea mtoto, wanapiga story. Wakati mwingine anamsaidia. Bana, leo hii alimkuta yuko na huzuni. Anasema mama yake wa kambo amemfanyia vibaya. So akaingia ndani akaenda kumfanyizia mama yake wa kambo. Akaja mpaka hapa. Akamwambia, okay, njoo. Hemu mwite mama yako wa kambo huyo. Akaitwa mama wa kambo. Basi wanapiga story hapa. Mama wa kambo anakuja hapa, kumbe Jasmine bana amemtegea kitu. Huu mzimu. Basi akaanguka chini. We, wanacheka tu, wanafurahi. Mama wa kambo anamwangalia huyu mtoto wa kumwita Mirabel, anamwambia, bado. Yaani hapo ndo kwanza movie imeanza. Huyu mtoto na mbwembwe. Mama wa kambo basi akamsimamia na kiboko akamwambia, unajua ulichokifanya? Sasa utafua hizi nguo zote mpaka zitakate. Mpuuzi mkubwa. Jamani, mimi si niko nafua. Nasema fua. Unanielewa? Mtoto wa watu jamani anateswa, ni mbaya hii. Mungu wangu. Mungu atunusuru na hili. Basi bana, kumbe huyu mama huaga na mloga mume wake bana. Leo hii alikuwa anapiga kimbora hapa. Lakini hiki kimbora leo hii kilikuwa kiwekwa kwenye juice ambayo Mirabel atakunywa, ila wanamsikiliza huyu mama wa kambo. Akachanganya hiki kimbora na kisha akawa naomba. Mtoto huyu nikisema kitu nikikohoa anasikiliza. Basi akaja huku akamkuta huyu mtoto akumwita Mirabel huku jiko. Baada ya kumkuta hapa sebureni, basi akawa anamwambia, jamani, mimi nimekaa nimeona tusiwe tunagombana kila siku. Kwa hiyo nimeamua tuishi vizuri, uwe mtoto mwema niwe mama mwema, sawa? Nimekutengenezea na hii juice hapa. Kwa hiyo ni juice fresh ambayo nimetengeneza ya matunda kabisa, na hii ni special kwa ajili yako, sawa eh? Chukua juice mtoto mzuri. Chukua unywe, sawa? Sasa Mirabel ni kama mtoto huyu ana akili kubwa, yani huyu ni high IQ. Akamwangalia mama yake wa kambo akasema sawa, nitakunywa. Akachukua ile glasi ambayo ilikuwa na juice. Mama akasema naondoka, basi kunywa. Sasa mtoto baada ya kuangalia kwa muda akachukua ile glass ambayo ilikuwa na juice ambayo ilikuwa imetiwa kile kimbora. Sasa akachukua na kisha kaenda kumwaga hii juice. Mtoto huyo ana akili. Sio kama akina mbumbumbu wa kwetu hawa. Wa kwenu bana, wa kwangu ana akili. Basi mtoto baada ya kufanya hivi akaamua kurudi kwenda kukaa. Anakaa tu, mama yake wa kambo anamuita. Wewe Mirabel, kwa nini umemwaga? Mimi nimemwaga kwa sababu nimeshiba. Ndio mwage juisi yangu, si ndio? Sasa ngoja tuonyeshane, tutaona sasa. Huyu mama wa kambo ikabidi aondoke, aliona kama vile amezidiwa kete. Sasa leo hii baba yake wa Mirabel anakuja. Mimi huyu mtoto nimemchoka. Jamani kipenzi, kwa nini unashindana na mtoto mdogo? Yaani mtoto mdogo ndiye anakufanya nakasirika hivyo. Mimi nimesema nimechoka. Nakwambia mimi nataka kumfukuza kabisa atoke hapa. Sasa baba yake anatia ngumu kidogo, anaonekana kutoka kuelewa. Lakini huyu mama wa kambo analia, anamuuliza, hivi kwa nini tumfukuze mtoto mdogo hivi? Mama wa kambo anauliza, kwa wewe maana yake unanibishia, eh? Kwa hiyo wewe hutaki kabisa kumwambia aondoke. Akampiga kimbora hapa. Jamaa akaanza kulegea. Oh, basi sawa. Hivi umesema nini? Nikamfukuze? Basi jamaa kaenda kumfukuza mtoto. Huyo mama anabaki anacheka anasema, wow, kimbora kimefanya kazi. Sasa baba anafika huko kwa Mirabel. We Mirabel, niambie. Kwa nini unamtesa mama yako, mke wangu kipenzi? Wewe hutaki kumsikiliza, unamdharau. Kwa nini? Baba, cha kwanza mimi huyo sio mama yangu. Cha pili ananitesa. Mfikiria mpaka sasa hivi sijara. Baba kweli, mimi sijara mpaka sasa hivi. Huyo ni mama kweli? Mfikiria ananitesa, ananipiga, ananionea. Hata kama ingekuwa ni wewe baba, kweli mimi ningeweza baba, mimi ningeweza. Nasema hivi, ondoka, sitaki kukuona humu ndani. Sasa mtoto anashangaa, baba tena mbona leo ghafla? Nasema ondoka, sitaki kukuona, toka nje. Toka nje, sitaki kukuona hata hapa karibu kabisa. Mpumbavu kabisa wewe mtoto. Sasa ikabidi Mirabel aondoke. Ondoka kabisa. Bana we. Sasa akarudi huko kwa mke wake. Sasa naambia mke wangu, kuna kingine tena? Pana mume wangu, umefanya vizuri. Huyu mama wa kambo akawa anamkumbatia huyu baba yao na akina Mirabel. Mungu wangu. Huku upande wa pili mama yake na Vanessa ambaye ni mama yao wa kambo na akina Mirabel anatokewa na wale Sisters of Seven Rivers, dada wa mito saba. Wanamwambia mtoto wako amekiuka masharti, na kwa sababu amekiuka masharti basi tutamwadhibu. Mama, naomba msamaha jamani, naomba msamehe mtoto wangu. Tumekwisha kusema amekiuka masharti, lazima sadaka itolewe. Ndio, lazima sadaka itolewe. Itolewe. Kisha akajitenga. Mama kabaki hapa, jamani simu yangu. Mama kakimbia. Sasa huku upande wa pili baba yake na Mirabel yuko anamchapa Mirabel.
Mirabo anashika fimbo, baba yake anamnyanyua. Dogo anaendelea kugoma goma, lakini anapigwa fimbo za kutosha hapa. Ananyanyuka, baba tafadhali, baba nisamee. Huyu mama wa kambo akamshika miguu, akamtengea vizuri baba yake. Baba akaanza kuchapa viboko hapa visivyohesabika. Basi baada ya kumaliza, inaonekana huyu mke wake na baba yake na Mirabo anaumia tumboni. Lakini mara tu baada ya kuondoka, anatokea mzimu wa Jasmine. Dada, hivi pole jamani, wewe hujatokea tangu ule muda, mimi nimepigwa mpaka nimeumia jamani, hujafanya chochote wala wewe umenisaliti, ondoka tu. Sasa Jasmine akaona kidogo yake kweli ameumia, akatangulia chumbani kwao na baba yake. Huyu mama akawa kwanza kumuona Jasmine, lakini baba yake na Jasmine ambaye huyu sasa ni mzimu hawezi kumuona, anamsukuma lakini haelewi. Sasa akawapiga kwanza kimbora, wakaanguka chini. We kama wagunia mkaa bana we. Baada ya kuwatia adabu hakuwa na lolote, ikabidi aondoke. Okay, upande wa pili mama yake na Vanessa yuko analalamikiwa na Vanessa. Mama, hujafanya chochote kabisa. Nimekwambia umekiuka masharti. Mama, masharti gani? Sasa hivi mzimu unanitokea tu ovyo ovyo. Ndio nini hicho nafanya? Kwanza kabisa mambo hayako sawa. Mara wale Sisters of Seven Rivers wakatokea. Mama anajificha. Mama, hao nao kina nani? Mimi sijali kabisa. Hao ndo Sisters of Seven Rivers ambao wanakusaidia. Mimi sitaki kujua. Kwanza toka hapa. Ikabidi sasa bidada ingie ndani ya gari. Hawa Sisters of Seven Rivers nao wakajichenga. Sasa bidada anaingia ndani ya gari, anawasha gari, anaonekana huku mtaani huku anaendesha. Mara nakaba breki ya ghafla. Ameona nini? Sisters of Seven Rivers. Anapiga magoti, anaomba, jamani, mimi nimekosa mimi, naomba mnisamee. Hey, ikabidi akimbie. Sasa huku upande wa pili huko mume wake. Mume wake leo hii ameshikilia kile kimbora. Anageuka, anamuuliza, kwa hiyo wagu unaniloga? Jamani mume wangu, ninauliza. Wewe kwa hiyo wagu unanifanyia manyanga rakacha. Mara anatokea huyu mtoto wa kumwita Mirabo. Anakulogaga, ndio maana umebadilika baba. Tena aondoke kabisa. Jamani je. Mara anatokea Jasmine ule mzimu, anakimbia, anarudishwa tena huko. Anapiga magoti. Jamani, naomba mimi unisamehe. Mimi sijafanya makusudi, nisamehe. Lakini huu mzimu nasema, mimi sijaja kwa ajili ya hilo. Lakini wewe ni mtu mbaya sana. Umekuwa ukitutesa mimi na mdogo wangu. Umetufanyia mambo mabaya. Sasa nataka umwache baba yangu aishi mwenyewe. Sawa, nimesikia. Nitaondoka. Sasa ikabidi aondoke tu. Anataka kuondoka lakini baba yao na kina Jasmine akamwita. Akamwambia, haya njoo uchukue kimbora chako. Umesahau kimbora chako, chukua. Ikabidi apokee kimbora chake. Na kisha akamwambia mlango ulioingilia ndio utokee na usije kuthubutu kurudi tena. Basi mama wa kambo akafukuzwa. Baba akamfuata Mirabo akamkumbatia, akawa anapiga magoti. Anamwambia, jamani Jasmine, naomba unisamehe. Anapeleka mkono tu kumshika, mara Jasmine kayeyuka. Huyo ni mzimu. Bana we. Baada ya siku chache kidogo, Mirabo alikuwa amekwisha kuzoeana na ule mzimu wa Jasmine. Akitoka shuleni na wenyewe unavaa sare, wanakaa hapa basi wanapiga story, wanataniana, wanacheza mchezo na maisha yakawa ya furaha kwa Mirabo. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besera ya mzigo wetu usafi kabisa ambao ulikuwa unaitwa Mama wa Kambo au The Step Mother kwa Kiingereza. Mimi ni Mtu Safi. Hakikisha umesubscribe, umelike, lakini pia